Na Tanzania, hali iko namna gani kuhusiana na swala la Umoja wa Afrika Mashariki? Rajab Hassan amekuwa akifuatilia taarifa hiyo kutoka taifa la Tanzania na anafafanua zaidi kutoka maeneo hayo.
Hili ni eneo mojawapo tu la uwanja wa Riziki. Watanzania waliokuwepo hapa, kila mmoja anahakikisha anapata chochote kabla jua halijazama. Nimefika hapa kuwauliza kauli ya Rais Uhuru Kenyatta kwamba taifa la Kenya litakuwa taifa la wakazi wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, watafanya kazi nchini Kenya na wataishi nchini Kenya. Wao wanaiamini vipi kauli hii?
Kauli ni nzuri, maana atakuwa ametanua wigo wa ushirikiano kati ya Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi. Kwa hiyo kutakuwa na mwingiliano pengine wa kibiashara, wa kijamii. Kwa hiyo amefungua milango, yani Mtanzania anaweza kwenda kufanya biashara Kenya, anaweza akaoa Kenya, anaweza akapata rafiki Kenya na akafanya shughuli zingine kwa uhuru.
Ndio, nipo tayari. Kwanza maoni yake ni mazuri, kama amani itakuwepo, kiuchumi pia.
Nafikiri hilo litanijenga mimi na itajenga wananchi wenzetu. Tutakuwa na nguvu sana kuwa nchi za Kenya bila shida yoyote, maana wakati tupo kule nchini Kenya tulikuwa tunasumbuliwa sana na mapolisi kuhusu mambo ya passport, na sasa hivi tukienda Kenya nafikiri tutaishi kama tupo nyumbani.
Mheshimiwa namshukuru sana kwa kutoa hiyo fursa ya Watanzania wengi kwenda Kenya kwenda kufanya vitu tofauti tofauti, kwa sababu tulikuwa tunaogopa mwanzo.
Niko tayari kwenda Kenya kufanya kazi nchini Kenya ukiwa na kitambulisho Tanzania.
Dukuduku langu ni kwamba huenda ni kwa muda huu tu ambapo Kenyatta yuko madarakani ndio fursa imetokea kwamba yeye tuende kule, labda baada ya miaka 5 tena, sio anachukua miaka mingapi Kenya, kwamba huenda tena utakuwa hamna kitu kama hicho. Lakini tumefurahi sana kama kweli tutakuwa tunaenda kule tunavuka bila tatizo lolote, tutafurahi sana. Lakini kwamba ni kipindi hiki tu ambacho yuko madarakani Kenyatta au ni kipindi kingine tena, kipindi kingine itabadilika.
Hizo ni hisia za baadhi ya Watanzania waliopata nafasi ya kuzungumza na KTN News. Baadhi yao wanasema kwamba wako tayari kuishi nchini Kenya, pia wako tayari kwenda kufanya kazi nchini humo, kufuatia kauli ya Rais Uhuru Kenyatta kwamba taifa la Kenya litakuwa taifa la wakazi wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Watafanya kazi nchini humo na wataishi nchini humo bila bughudha yoyote. Hoja ibuka ni kwamba je, utaratibu huu utadumu kwa miaka yote ama utadumu kwa kipindi cha miaka 5 tu ya muhula wa Rais Uhuru Kenyatta? Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.